Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na Juma Lokole pamoja na mwanadada mrembo Hamisa Mobetto. Juma Lokole pamoja na mdada mrembo Hamisa Mobetto ameweza bwana kuposti hapa Juma Lokole video ya Hamisa akiwa na Kajala Masanja. Nadhani hii video niweza kuwaletea. Walikuwa club wakienjoy wakicheza na nini. Hamisa Mobetto pamoja na Kajala Masanja wakienjoy. Sasa Juma Lokole bwana amepost na kusema shepu ya Hamisa, shepu la Hamisa limerudi. Shepu la Hamisa limerudi. Hamisa binti Mobeto. Huyu akaja akasema wewe mnafiki sana na una chuki sana mpaka kwamba wewe una chuki sana mpaka waonesha, yani akili yako ya muwaza Hamisa tu kumtoa kasoro kila saa. Sasa hapo kasimama kwamba sasa hapo kasimama umejuaje ana shape? Yakasa kwamba kwani uongo vigodoro, kwa sababu kwamba sio surgery tena, amevaa vigodoro sio? Kwa sababu kwamba mbona mnatuchanganya, mara kaenda Uturuki, mara vigodoro, hamueleweki nyie wapinzani wa Hamisa. Kwa sababu kwamba mara mimba, mara kakonda. Huyu akasema pia kwamba Juma anamchukiaga sana Hamisa. Anasema kwamba na yule na kwamba yule kwa Mange Kimambi, yule Mange Kimambi anamchukia sana Zuchu. So hapa ni furu raha kote kote. So huyu hapa anasema eti Juma Lokole anamchukia Hamisa, Mange Kimambi anamchukia Zuchu. Sasa hapo ni raha pote pote. Huyu akasema pia kwamba kwani hilo shepu kuna muda linaendaga kausha damu ama? Huyu akaja akasema pia kwamba lilikuwa likizo. Huyu akasema kwamba nimecheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba kwa hiyo lilienda kuishi kwa Aziz Ki ama? Kwa sababu kwamba Hamisa ni mzuri sana bwana. Kwa sababu kwamba sana tu. Kwa sababu kwamba akiwa na fita lakini live wa kawaida mno. Kwa sababu kwamba lilikuwa mapumziko Dubai shepu. Kwa sababu kwamba du kumbe shepu liliondoka. Huyu akasema kwamba nimelia sana ise. Kwa sababu kwamba hii nguo angevaa Wema Sepetu watu wange chongesha sana midomo yao, ila akavaa Misa kimya. Kwa sababu kwamba Wema supu hana, anakuwa kama kuku. Akasema pia kwamba wewe kujipunguza sana ndo watu wanafoka. Ndo kwamba wewe kajipunguza sana ndo maana watu wanafoka. Akasema kwamba Wema ni kioo cha taifa zima, lazima watu wa panic. Huyu akaja akasema pia kwamba hii ilisababishaga nikablokiwa. Leo sitii neno, nitasutwa. Kwa sababu kwamba kumbe tupo wengi, nilijua niliblokiwa peke yangu, mdomo koma. So hawa ni watu ambao walienda kwa Hamisa Mobetto na kuzungumza kwamba bwana shape la Hamisa ABCDE. Unajua zile, so kikawakuta cha kuwakuta. Kwa sababu kwamba anampenda sana Mrs. Aziz Ki, huyu akaja akasema kwani lilienda wapi? Anyway, najuta kula nauli ya Johnny leo, kaoa msichana mwingine. Huyu akaja akasema pole mwaya. Huyu akaja akasema pia kwamba lilienda wapi kwani? Huyu akasema kwamba ndo nilitaka kuuliza na mimi pia. Huyu akaja akasema Mrs. Ki, kwa sababu kwamba lilienda Uturuki kufanyiwa marekebisho ama? Kwa sababu kwamba Aisha ulivyotulia hapo kusoma comment huwezi dhani kama okay, hawa ni watu wa mapazia hawa. Kigodoro kimerudi, kilichukuliwa na kisulisuli. Eti kigodoro kimerudi. So watu wanaamini Hamisa akavaa kigodoro, watu wanaamini Hamisa afanya surgery, watu wanaamini Hamisa na shape yake OG, kila mmoja anaamini vile ambavyo anaamini yeye. Yakasa kwamba Asha, kumbe lilisafiri. Kwa sababu kwamba kwani lilienda wapi? Kuna muda shape hakuna, kuna muda lipo. Kwa sababu kwamba Hamisa ana akili, anajua madhara ya surgery. Kwa sababu kwamba sio shape la mkopo kumbe. Kuna muda linarudi kwamba kuna muda anasema kwamba hilo shape la mkopo kumbe, okay. Anasema kuna muda linarudi marejesho. Yakasa kwamba kwani lilienda wapi? Kwa sababu kwamba ila watu mna dhambi sana ise. Kwa sababu kwamba kwani lilikuwa limeenda wapi? Kwa sababu kwamba tumemisi wakiwa na Aziz Ki. So huyu hapa anasema kamisi Hamisa akiwa na Aziz Ki, akiwa na enjoy na nini. Yakasa kwamba kwani lilienda wapi? Kwa sababu kwamba ndo nini sasa jamani? Mbona Zuchu hamsemi? Kwa sababu kwamba kwani ulilichukua? Yakaja akasema kwamba kwani lilienda wapi? Kwa sababu kwamba ndo vinavyomfanya asiende kwa mumewe hivi.
Akasema kwamba ila Juma Lokole na mambo. Kwa sababu kwamba ila Hamisa ana roho nzuri sana, pia ana moyo wa kusamehe haraka. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Kajala. Huyu akasema kwamba lilisafiri. Huyu akasema kwamba kwani liendaga wapi hilo shepu kwani? Kwa sababu kwamba kumbe lilipotea ama? Kwa sababu kwamba kwani lilienda wapi? Kwani lilienda wapi? Kwa sababu kwamba Juma tulikuwa naye tipsy, nyie huyu dada ni mzuri sana. Huyu akaja akasema lakini Juma Lokole bora tu liwepo maana lina mpenda sana. Na ukishazoea sasa ndo balaa. Kwa sababu kwamba daktari ameongeza nyama, umaskini wangu tu ndio unanikosesha makalio. Huyu akasema kwamba balaa ni kuongezea ujazo tu. Huyu akasema kwamba lilienda Morocco, kwa sababu lilienda wapi kwani? Kwa sababu kwamba hilo shape linategemeana na mazingira. Kwa sababu kwamba nadhani kipindi kile ni kwa kuwa na maandalizi ya harusi alikonda. Kwa sababu kwamba bila kumposti Hamisa page yako huwezi kabisa kuiendesha. Confusing enemy. Mara shape imerudi, mara kakonda, mara sajani, mara na mimba, mara vigodoro, hamueleweki. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani lilienda wapi? Kwani lilienda wapi? Ila kwa nini Hamisa anaongea na Juma? Juma wewe ni mnafiki. Kwamba ila kwa nini Hamisa anaongea na Juma? Juma wewe ni mnafiki sana na haumpendi Hamisa. Huyu akasema pia kwamba kwani lilipotea? Shepo lina heka heka hili. Kwa sababu kwamba hizo koti zilikuwa ngumu lakini ni nzuri kimuonekano. Aliwezaje kustahimili? Anasema kwamba the day anaivaa hii nilishindwa. Nilivyopiga tu picha nilivua. Huyu akaja akasema tunampenda hivyo hivyo na shape lake la kuhamahama. Tuliwajinga, tunampenda hivyo hivyo na shape lake la kuhamahama. So ndio hivyo, ni baadhi ya comment za watu hizo.